Kamishna wa huduma za urekebu na mwenyekiti wa dawati la jinsia Jeshi la Magereza CP Bertha Minde leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2024 ameongoza kikao kazi cha wanasheria na watendaji wa dawati la jinsia makao makuu ya magereza watakaoshiriki kuandaa kanuni za ulinzi wa mtoto magerezani. Akiongea katika kikao hicho kilichofanyika katika ukumbi wa Uzunguni City Park jijini Dodoma, CP Minde amewataka washiriki kujadili kwa kina kanuni hizo za jeshi zinazosimamia ulinzi wa mtoto na kuona kwa namna gani zitaoana na sheria mahususi za nchi.
Watoto hao ni pamoja na wale waliokinzana na sheria, watoto walioambatana na mama zao, ukijumuisha na wale waliozaliwa magerezani. Kikao hiki kitawezesha kubaini mapungufu yaliyomo kwenye kanuni hizi na kuweza kuwasilisha mapendekezo ya kufanyiwa marekebisho ili kuandaa na kuendana na matakwa ya sheria ya mtoto ya mwaka 2009 katika kulinda haki za mtoto magerezani. Kikao hiki ni muhimu sana kwa kuwa kinalenga kuimarisha ulinzi wa mtoto magerezani katika kutenda na katika utendaji wa majukumu ya kila siku ya Jeshi la Magereza, kwa kuwa kumekuwa na changamoto mbalimbali za kisheria na kiutendaji katika swala zima la ulinzi wa mtoto. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na uwepo wa tafsiri ya neno mtoto kwenye PSO inayokinzana na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Pili, uhaba wa miundombinu maalum kwa ajili ya kuwahifadhi wafungwa magerezani. Uwepo wa utata wa uthibitisho wa umri wa mtoto miongoni mwa taasisi za haki jinai. Uchache wa shule za maadhimisho, youth sports. Wito wangu kwenu ni kuzingatia ipasavyo madhumuni ya kikao hiki na kuleta mapendekezo mahususi ya kuboresha kanuni hizo ili kuondoa changamoto hizo na mwisho wa siku kusaidia kuimarisha ulinzi wa mtoto magerezani.
Aidha, pamoja na mambo mengine, mwenyekiti huyu wa dawati la jinsia kitaifa Jeshi la Magereza amelishukuru shirika la watoto duniani UNICEF kwa kuwezesha kufanyika mchakato huo.
Shukuru Shirika la Watoto Duniani UNICEF kwa kuweza kutuwezesha siku hii ya leo kuweza kukaa na kuandaa hiki ambacho tunakiandaa sasa hivi. Tunatoa shukrani za pekee, tunasema wasikate tamaa, waendelee kutuwezesha hata kipindi kijacho. Asanteni sana.
Katika kikao hicho, mwanasheria kutoka ofisi ya sheria makao makuu, mkaguzi wa magereza Edgar Mombo, akitoa wasilisho lake, amesema kila jamii inatakiwa kuwajibika kwa ulinzi wa mtoto, huku akifafanua maana ya mtoto kwa mujibu wa sheria mahususi na kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza na aina ya watoto wanaoletwa magerezani.
Kimsingi jamii ya kibinadamu, jamii yote ya kibinadamu ina jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto analindwa kwa namna na mazingira yoyote yale, mtoto analindwa. Kwa hiyo swala la ulinzi wa mtoto ni dhahiri kwamba inaanzia katika ngazi ya jamii, kwa maana ya familia na ile jamii kubwa, kwa maana ya mashuleni na maeneo mbalimbali ambayo kuna mkusanyiko ambako sio watoto kimsingi wanaishi. Lakini pia serikali katika nchi mbalimbali huweka utaratibu ambao unasimamia ulinzi wa mtoto, na miongoni mwa hizo taratibu ni pamoja na kuunda sera. Unakuta kuna nchi mbalimbali huwa wanaweka sera ambayo inazingatia ulinzi wa mtoto. Lakini pia sio tu sera, wakati mwingine serikali za nchi mbalimbali wanatunga sheria ambazo zinasimamia swala zima la ulinzi wa mtoto pamoja na kanuni ambazo zinahusika katika ulinzi wa mtoto. Kwa hiyo swala hili la ulinzi wa mtoto linajumuishwa za mtoto kwenye maeneo ya mashule, wapi, hapana. Sisi tutajikita zaidi kuangalia Haki za mtoto magerezani, kwa maana sisi kama jeshi la magereza tunalazimika wakati mwingine kisheria au katika mazingira ya utendaji kuwapokea au kuishi na watoto magerezani. Kwa hiyo sasa wakati tunaishi nao kuna swala zima la ulinzi wa haki zao. Kwa hiyo ni mazingira hayo. Sasa kwa nchi yetu, kama nilivyosema, nchi mbalimbali zinaweka utaratibu wa sheria, wa sera nini. Sasa katika nchi yetu ya Tanzania ipo sheria mahususi ambayo inashughulika na mambo mengi ambayo yanahusiana na mtoto, ikiwemo swala zima la ulinzi wa mtoto. Na hiyo sheria inaitwa sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Sasa tukianzia kwenye tafsiri sahihi ya neno mtoto, na kama nilivyosema awali, sheria mahususi inayozungumza inayo deal na mtoto kwa nchi yetu hapa, na sheria mahususi ni hiyo sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Sasa hii ndio ambayo inatoa mapana yake na mambo yote yanayohusiana na mtoto. Sasa kwa mujibu wa sheria hii, kwa mujibu wa kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mtoto, imeeleza kwamba neno mtoto lina maana ya mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana umri chini ya miaka 18, kwa mujibu wa hii sheria ya mtoto, huyo mtu atakuwa ni nani? Ni mtoto. Sasa kama kutakuwa na sheria nyingine ambayo inaeleza vingine kuhusiana na nani au mtoto ni nani, sheria ambayo inatakiwa isimamie au wewe uisimamie ni hii sheria ya mtoto. Kwa hiyo sheria nyingine ikisema vingine, maana yake unaenda kwenye sheria mahususi ambayo hii inashughulika na mtoto. Lakini pia unaweza ukaona kama nilivyosema, masuala ya ulinzi wa watoto pia yanaweza yakazungumziwa kwenye sheria, lakini pia yanaweza yakazungumziwa kwenye kanuni mbalimbali. Sasa sisi kwa sababu tunahifadhi watu mbalimbali ikiwemo na hao watoto kama nilivyosema, kwa hiyo tuna taratibu zetu, tuna sheria na taratibu zetu. Ukiangalia katika taratibu zetu, kwa maana tuna kanuni, kuna kanuni zinaitwa kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza, nayo hiyo toleo la 4 la mwaka 2003, na hayo imejaribu kueleza kwa madhumuni ya magereza mtoto ni nani. Sasa ukisoma kanuni namba 1 ya kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza toleo la 4 la mwaka 2003, inatoa tafsiri ya neno mtoto kuwa ni mtu yoyote ambaye ana umri wa chini ya miaka 12. Yaani kwa mujibu wa PSO hii ya mwaka 2003. Kumbuka hii sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Hii PSO ya mwaka 2003. Kwa hiyo na ukumbuke kwamba nimesema kwamba sheria mahususi ambayo inashughulika na masuala ya mtoto Tanzania ni sheria ya mtoto wa mwaka 2000, na ukiona kama kuna sheria inazungumza vingine au kanuni inazungumza vingine, sheria ile mahususi ambayo ni sheria ya mtoto itafanya itasimama na ndio ambayo tutaitumia. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii kanuni tunaambiwa hapa kwamba kusoma hiyo kanuni ya kwanza, kanuni namba 1 hii ya PSO inaeleza, imetoa tafsiri. Sasa ukiona hapa maana yake unaona kama inapishana na ile kanuni ya mtoto. Na ndio maana tuko hapa kwa lengo la sasa kuona sasa namna gani sasa tunaweza, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake kama kutakuwa na sheria inasema hivi na kanuni ambayo sisi tunaitumia katika utekelezaji wa usimamizi wa mtoto inasema vingine tofauti na sheria, maana yake kuna shida. Kwa hiyo kuna likelihood sasa ya kuonekana sisi tunaweza kuwapokea watoto kinyume na matakwa ya ile sheria mahususi ambayo ni sheria ya mtoto inavyosema. Inawezekana sheria ya mtoto hii inasema inakataza mtoto kufungwa, au sheria hiyo mahususi inakataza mtoto kuingia gerezani. Wewe unamdefine mtoto tofauti na jinsi ilivyodefiniwa kwenye sheria mahususi. Sasa kwa kuendelea, watoto wanaopokelewa magerezani au watoto tunaowapokea magerezani Wanakuwa katika mchanganuo au wanakuwa wa aina gani? Sasa tuna aina mbili kuu ya watoto ambao tunawapokea magerezani. Aina ya pili imegawanyika katika sehemu mbili. Aina ya kwanza ni watoto ambao wamekinzana na sheria, yaani wale watoto ambao tunaweza kusema kama ni wale watukutu. Ana umri chini ya miaka 18, lakini amefanya kosa la jinai, ameenda ameiba, ameenda ameua, unaelewana, amecommit offense, homicide offense. Kwa hiyo anajikuta yeye amepishana na nini, ingawa ni mtoto lakini amepishana na nini, na sheria. Huyu anapelekwa mahakamani, mwisho wa siku anajikuta yuko wapi? Gerezani. Kwa hiyo huyu ni mmoja ya watoto ambao kimsingi tunawapokea au tunakuwa nao, na hii ipo kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza, kanuni namba 555 ya kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza. Lakini pia aina nyingine ya watoto ambao kimsingi tunakuwa nao magerezani ni watoto walioambatana na sheria, au unaweza kusema kwamba ni watoto ambao hawajafanya kosa, ila kwa kuwa wako katika umri ambao kimsingi ni lazima wawe pamoja na mama zao. Unaona hiyo? Kwa hiyo wanajikuta wale mama zao ambao wamefanya makosa, basi wanapelekwa kwenye mamlaka husika. Mwisho wa siku inatolewa amri ya yule mama kuja gerezani. Sasa anakuja gerezani akiwa na nani? Na mtoto. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo hii naye ni aina moja. Lakini katika aina hii ya watoto ambao tunawapokea magerezani, wapo sasa aina nyingine. Na tumesema kwamba yako makundi mawili, lakini katika aina hii ya watoto ambao wameambatana na sheria, kuna wengine ambao wanakuja na mama zao gerezani, lakini kuna wengine wanazaliwa wapi? Magerezani. Kwa hiyo watoto ambao kimsingi wanazaliwa magerezani, yaani manake ni kwamba whether ni mama ni mfungwa amekuja gerezani akiwa mjamzito, unaelewana? Au mahabusu ni mama amekuja gerezani akiwa mjamzito. Kwa hiyo yule mtoto ambaye kimsingi mwisho wa siku anakuja kujifungulia gerezani, naye ni aina ya watoto ambao kimsingi wameambatana na sheria kwa maana ya by virtue ya kuwa pamoja na.
Naye kwa upande wake mwanasheria mkaguzi msaidizi wa magereza Hamisi Kitugi amewasilisha kuhusu ulinzi na usalama wa watoto magerezani, huku mwanasheria mkaguzi msaidizi Lista Mgonachizima akielezea changamoto za ulinzi na usalama wa watoto magerezani.
Sasa tunawalindaje? Tunasema moja ni kutenganishwa. Watoto hao wanapofika magerezani ni kutenganishwa na wafungwa watu wazima. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo ulinzi wa kwanza tunaangalia kwamba kwa kuwa huyu mtoto haki zake zinaweza kukiukwa kirahisi zaidi, basi asikae na watu wazima. Mbili ni kuhamishiwa gereza la vijana wane Morogoro. Vijana wane Morogoro wahamishiwe kule. Ile gereza liko barabarani pale ukiwa unaenda mjini Morogoro kabla ya kufika Dakawa, in between Dumila na Dakawa, hapa kwenye junction ya kwenda Mkulani. Kwa hiyo lipo pale gereza linaitwa Vijana Wane. Ulinzi kwenye sehemu ya tatu vile vile wafungwa hawa wanatakiwa kupatiwa hifadhi ya muda kusubiri kuhamishiwa kwenye shule za maadibisho. Kwamba mfungwa huyu ambaye ni mtoto akiwa gerezani, kuna wakati, sio mara zote, kuna wakati atakiwa kupata hifadhi ya muda gerezani kwa mujibu wa PSO. Inaruhusu PSO, sio sisi utashi wetu, kwamba kuna kipindi hicho. Namba 4 inasema kuvaa nguo za kiraia wakati wa kusubiri kuhamishiwa shule ya maadibisho au shule za maadibisho. Sasa utaona sisi sasa watekelezaji, inasema kanuni inatutaka kwamba wakati hii kipindi hiki cha kusubiri akiwa gerezani, lakini anasubiri kusafirishwa kwenda shule ya maadibisho, basi avae kiraia. Namba 5 inatuambia ni askari wasindikizaji wanatakiwa kuvaa nguo za kiraia wakati wanapomsindikiza kwenda nini? Kwenda shule ya maadibisho. Lakini vile vile kutokutumia nguvu dhidi ya mfungwa mtoto, hata kama anafanya nini, ni katika mazingira ya utoro, kwa sababu sheria zetu za magereza zinaturuhusu kutumia nguvu pale ambapo mfungwa anapotaka kutoroka.
Kama walivyotangulia wawasilishaji wa wenzangu, wameelezea zile haki zote za msingi ambazo mtoto anapata akiwa gerezani, Ni pamoja na hivyo kwamba PSO yetu imetoa misingi na utaratibu wa ulinzi wa mtoto, sawa, lakini bado kuna changamoto ambazo zinaonekana. Changamoto ya kwanza ni mgongano wa kisheria kuhusu tafsiri ya neno mtoto. Kivipi? Kwamba kwenye sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kinatoa tafsiri kwamba mtoto ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 11. Hiyo haina shida. Lakini kwenye PSO yetu sasa, ambaye ni kwa Kiswahili tunasema kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza toleo namba 4 ya mwaka 2003, yenyewe ina tafsiri ambazo zinaonekana zinagongana na sheria ya mtoto. Tafsiri ya kwanza imesema kwenye kanuni namba 1, yani PSO namba 1, ina tafsiri hii kwamba mtoto ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 12. Umeona hapo? Lakini tafsiri ya pili ambayo ipo kwenye PSO ipo kwenye neno young prisoner. Kwenye ile young prisoner kuna tafsiri yake inasema ni mfungwa mwenye umri wa miaka kati ya 16 na 21. Hiyo tena imemgusa mtoto kwenye swala la umri, kwamba yenyewe tayari inakinzana tena na sheria mama ya mtoto ambayo tunasema sheria mahususi. Lakini bahati mbaya kwenye tulifanya typing error, nafikiri tutaiqualify. Kuna sehemu tena kwenye PSO inaongelea neno maana ya neno juvenile, ambaye inasema ni mfungwa yeyote ambaye yuko chini ya miaka 16. Kwa hiyo hicho tutakiongeza pale katika uelewa wa pamoja kwamba PSO ina maana tatu tofauti ya kuhusu neno mtoto. Naomba tuende sasa hivi. Okay. Changamoto ya pili ni mgongano wa kanuni yenyewe. Yaani hii kanuni yetu ya kanuni za kudumu za Jeshi la Magereza, ndani kuna PSO zinagongana, zinakinzana zenyewe. Kuna kanuni ambazo mathalan ni kanuni ya 502 Roman 1 na 2, kanuni 555 Roman 1, kanuni 558, 559, 560, 561 mpaka 65. Hizi zinaongelea mambo ya mapokezi, classification, yani mambo ya utenganisho na uainisho. Manake zenyewe zimekubaliana kwamba mtoto afanyaje, aingie gerezani. Ndio maana wanaongelea kwamba akiingia gerezani anatakiwa kupewa yani special hiyo treatment. Kwa mfano anatakiwa atengwe, sijui anatakiwa anaposafirishwa apewe hela za kujikimu, apewe chakula wakati kwa pamoja ukizisoma hizo zinamuongelea kwamba zenyewe zinaruhusu mtoto au zinatambua mtoto aje gerezani.
Kikao hicho kwa siku ya leo kimehitimishwa kwa mwanasheria mkaguzi wa magereza Vedastus Masasi kuelezea mapendekezo.
Sasa tuangalie sasa mapendekezo baada ya mapungufu ambayo tumeyaona, tunawezaje sasa kuyaondoa ya mapungufu ili tuende mbele, na ikiwezekana sasa tuwe katika nafasi nzuri tunapokuwa tunawahudumia watoto ambao wamekinzana na sheria au wale ambao wameambatana na wazazi wao, basi wahudumiwe katika mazingira ambayo sheria inatuelekeza kuifuata. Moja ni marekebisho ya kanuni mbalimbali zilizopo kwenye PSO zinazokinzana na sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Lakini pili, kuandaliwe mwongozo wa ulinzi na usalama wa mtoto magerezani wakati mchakato wa marekebisho ya sheria na kanuni mbalimbali za magereza ikiwemo PSO ukiendelea. Lakini tatu, mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo maafisa na askari wa jeshi la magereza kuhusu mapokezi na usimamizi wa ulinzi na usalama wa mtoto gerezani. Kuna swala la ujenzi wa miundombinu maalum kwa ajili ya mapokezi na uhifadhi salama wa watoto magerezani. Swala la tano ni kuanzishwa kwa dawati maalum la kushughulikia changamoto za kisheria za watoto magerezani. Lakini sita, kuangalia kwamba kuwe kuna muunganiko thabiti wa taasisi za haki jinai kuhusiana na watoto waliopo magerezani. Na saba ni kuongeza ujenzi wa shule za maadhilisho kama alivyosema Lisa. Tuna shule mbili, Ilambo Mbeya na Dar es Salaam. Tena Dar es Salaam mimi naona kama hatuitegemei sana kwa sababu imekaa kama remand home.
Lakini ile ya Mbeya ndio tunaitegemea sasa. Kachukuliwa mtoto kafungwa kule Tarime, anatakiwa aletwe Mbeya kule, nauli na nini na vitu kama hivyo vinachukua muda. Lakini kama zikijengwa shule mfano kikanda, kanda ya Ziwa kwa na shule yao, kanda ya Magharibi kwa na shule yao, kanda ya Kaskazini kwa na shule yao, kanda ya Kati kwa na shule yao, itasaidia pia kuhakikisha kwamba sasa hawa watoto baada ya kuwa wamekinzana sheria watapelekwa kwenye maeneo ambayo ni sahihi kwao na watakwenda kufundishwa mambo mema ambayo yatawarudisha kutokana na vitendo ambavyo viliwafanya wakatenda yale makosa walipokuwa kwenye jamii huko.